Nyumbani hivi ndivyo watu wana communicate, lakini sio sahihi. Kwa hivyo inafaa sisi wenyewe kujielewa kuwa nikipitia jambo fulani huwa nina hasira ama huwa ninakuwa hivi. Kwa hivyo ninafaa nijiondoe ama niangalie vile ambavyo ninazungumzia watu, maanake si sawa kuwa na wewe ni mtu wa kufokea watu kila wakati. Hiyo sio jambo sahihi kabisa, maanake unaumiza watu wengine. So kwanza ni tujijue, na kisha tukishajua, mimi nikianza kusikia hivi huwa najua hasira yangu inaanza kupanda. Kwa hivyo acha nijitoe. Huwa nasema wazazi tunasema mara nyingi, oh, watoto time out, enda time out. Sisi wazazi tunafaa kwenda time out sisi wenyewe. Kuna pale inapofika mimi mwenyewe, manake huyu mtoto hatuelewani, tunapelekana tu, nikimwambia na anasema ba. So wacha nijiondoe, mimi ndio mtu mzima, nijiondoe, niende chumbani nitulize hasira zangu.
Navurugana.
Manake hakuna kitu ambacho kinasuluhishwa pale. Kwa kujijua ni kitu cha maana, alafu kutenda kujitoa katika maeneo kama yale. Kitu kingine cha muhimu sana ni self care. Self care, kujichunga mimi kama mtu binadamu ni jukumu langu. Na ninafaa nijue jinsi ya kujiangalia mambo ya self care. Na self care haimaanishi tu kwenda saluni kutengezwa nywele. Self care inamaanisha pia mambo ya boundaries. Ni kitu gani na nitakubali kufanya, kipi sitakubali kufanya. Saying no, kusema la, kukataa kusema unaalikwa kila Jumapili sijui uende fani ama Jumatatu ama kitu kile kinanifaa ama kinifai. Kama kinanifaa sawa, na kinanifaa kiasi gani? Mimi mwenyewe ninaamua. Mambo ya kujisamehea, maanake kila mtu amefanya makosa duniani. Sisi wote watenda dhambi. So wewe pengine ulifanya kitu ama ulifanya kosa fulani, umeshikilia pale pale. Kile kidonda unashinda kikichokoza tu. So inafaa kuwa inafika mahali tunajisamehea sisi wenyewe. Manake hivyo unakuwa umejiachilia, umejipatia ruhusa ya kuwa na raha tena. You know, hata kama ulipitia trauma na nini, usikae pale mahali pale pale. Kwa hivyo self care ni mambo mengi. Kama mama kutoka nje, kujipatia muda wa kupumzika, kufanya nini, delegating pia unapatia watu wengine wafanye hizo kazi, inasaidia. Mambo ni mengi ambayo yanafaa kufanya. Muda wetu ndio mfupi.
Kweli.
Yeah.
Na hakuna mkamilifu. Na Edith, maoni yako ni yapi kuhusiana na kuhakikisha hususan unapokuwa unaangalia watu wengine chini yako hauambukizi kule kukosa kwako raha ama kuwa na msongo wa mawazo, basi wakawa pia ukutawaathiri kwa upande mmoja. Labda mtoto amefanya kosa dogo, umemcharaza kupindukia kwa sababu una msongo wa mawazo, yeye atalichukulia lile kitofauti na labda litamchangia katika naye pia kuwa na msongo wa mawazo.
Nakubaliana yule daktari amesema. Ni muhimu kabisa kuweza kujipata, kujua wewe unafika wapi kwa temperament yako, unaona? Na kuweza kuelewa kwamba kila mtu kwa hiyo jamii ako na space yake. Nilisema kwamba ulipokuwa mdogo kuna mambo ambayo uliona. Na sasa umekuwa wewe ndio mtu mzima kwa hiyo familia, jinsi tu daktari amesema. Elewa kwamba nikienda hivi ninamsukuma mtu, kwa sababu hata katika jamii unajua mtu ambao unajua kila mmoja ni tabia yake, si ndio? Na mtu akifanya jambo unajua huyu hii tabia ni ile yangu. Na hii tabia ni ya baba na hii ni ya nyanya. So unajua kwamba nikiguza hapa ninamkera. Kitambo tulikuwa tunasema ukisikia kuna hasira weka maji kwa mdomo, hesabu hadi 100. Kama bado kuna hasira ukifika 90 kweli ulikuwa na hasira. Lakini mara nyingi ukihesabu hadi 10 ushacheka, ushaachana hiyo maneno. So jifunze kuweka kupause kwanza kabla hujajibu ama hujasema. Sio kila kosa likifanywa lazima ujibu. Tunasema uko na mdomo sababu una kinywa kimoja na masikio mawili, kwamba sikia sana lakini ongea less. Sasa unakuta kama mama tayari uko na issues katika hiyo kipindi, sema kama hakuna chakula, ajira hakuna, ama mnaishi nje, ama whatever circumstance, ama kuna magonjwa, tuseme kwa mfano mmoja amelazwa hospitali, kwa hivyo kuna mambo ambayo yanaleta stress. Hakikisha tu kwamba usizungumze ambapo hapastahili kuzungumzwa. Mengine tu yapatie macho. Mwambie tu acha tuongee mambo kesho. Acha nitakwambia asubuhi. Kuwa mjanja.
Ili mtu asijue kwamba unafikiria, kwa sababu wakati mambo wewe mwenyewe hujayapanga kwa kichwa yako jinsi ya kusema, ndivyo mtu huropokwa na maneno, alafu unakuta umesema jambo ambalo halikufaa useme.
Mhm.
Lakini unapokuwa mtu wa kufikiria kwanza na kujipea break inasaidia. Kwa sababu mtu sema kile nimenyamazia hakijui, si ni kweli?
Mhm. Mhm.
Lakini kile nimesema ndipo unanijudge nayo.
Mhm.
Sasa tujifunze kila mmoja kupause kidogo kabla hujasema maneno.
Kama unashindwa kunyamaza uweke maji mdomoni.
Weka maji mdomoni.
Mdomoni.
Naam, nafikiri hiyo ni suluhu nzuri ambayo wengi wanafaa kuitumia.
Sana. Mm.
Tunakuwa kwenye mazingira ya kijamii ya familia. Unavyomlea mtoto ndivyo anavyokuwa, yale maswala anayopitia kama alivyotaja Edith yanakuwa na mchango mkubwa katika maisha yake ya baadaye.
Mm.
Changamoto za maisha zipo na zinapokumba familia, kila mtu hasazwi pale ndani, watoto pia mambo mengine yatabadilika.
Mm. Mm. Mm.
Kumwelewesha mtoto kwamba babako labda hataki kuwa kwenye maisha yako, ndiposa hayupo hapa, na hata anapokuja kukuona haje hata na ndururu, anakuja tu yeye masuruali, kwa hivyo mimi nimechoka kushirikiana naye.
Mm. Mm. Mm.
Ama labda tuseme sasa hivi mimi sina hela, siwezi kukununulia kadha wa kadha, niliweza kununulia juma nililopita, juma hili sina. Unawezaje kumwelewesha mtoto masuala ya kiutu uzima, lakini kwa njia ambayo wao wataelewa na wakose kuwa na zile hasira ambazo hazistahili?
Mm. Nafikiri kuweka mambo wazi, lakini kwa kiwango cha mtoto. Maanake mtoto wa miaka 4 sio utazungumza naye tofauti na mtoto ambaye ana miaka 14.
Mm.
Kwa hivyo kuweka vitu wazi, kujibu maswali ya watoto wako, maanake watoto wetu ni werevu sana.
Mm.
Hata awe na miaka 2 kuna mambo ambayo anaona, hata kama pengine hana ile language ya kujiexpress tunasema, lakini imaanishi haoni ama anahisia pia.
Mm. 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 Mm.
Ukipitia changamoto pia yeye anazipitia.
Mm.
Watoto wengi siku hizi bahati mbaya, kwa ndio sababu nyingi, wamekuwa hawana wazazi wote mahali pamoja kuwalea, na watoto wanapitia changamoto kabisa kwa hali hiyo.
Mhm. Mm. Mm. Mm.
Manake mtoto mwingine anasikia mwenzake kule nje wakicheza anaita baba baba, na yeye mwenyewe hajui baba wake ni nani, pengine hata hajaimuona, ama pengine yule ashaimuona.
Mhm. Mm.
Mara nyingi nasikia wanasema anakuja leo, anasema nitakuja wiki ijayo, alafu haonekani, anakuja baada ya mwezi, mara ashapotea. Sasa ile inamchanganya yule mtoto kabisa.
Mhm.
Sasa jukumu la yule mzazi ambaye amebaki pale nyumbani ni sio kuzungumza vibaya juu ya yule mzazi mwingine, ila ni kuongeza mapenzi kwa huyu mtoto, kuzungumza na yeye, kujibu maswali yake, lakini kuhakikishia hata kama baba haji, wewe unapendwa.
Mhm. Mhm.
Na kuna mambo mengine ni ya watu wazima, siwezi kukuelezea kwa sasa, nitakuelezea wakati ambapo utakuwa.
Mhm.
Lakini simply because babako haji haimaanishi haupendwi, unapendwa tena sana.
Mhm.
Ile ku build ile confidence ya ule mtoto. Kama ni mambo ya kihela, panda shuka zimefanyika, baba pengine amepoteza kazi bahati mbaya, alikuwa anaenda shule fulani, sasa imebidi ahamishwe apelekwe shule fulani.
Mhm. Mhm.
Muelezee ule mtoto, maanake zamani ilikuwa tu mzazi anaamua, mtoto alikuwa shule hii anahamishwa shule hii, aelezee nini kinachoendelea.
Mm. Mm.
Yule mtoto ana hisia na vile vitu ambavyo anapitia akiwa mtoto vitamdhuru kama havitakuwa handled vizuri katika utu uzima.
Mhm.
Kwa zungumza nao, wahakikishie kuwa mnawapenda, pesa ziwe pesa zisiwe, bado mnapendana kama familia.
Mhm. Mhm.
Yeah.
Umri gani ni sawa kuanza kumweleza mtoto mambo kinagaubaga? Kwa sababu masuala ya kulea mtoto peke yako wakati mwingine unachukizwa sana kumwambia tu mtoto kwamba babako hayupo kwa sababu hayupo lakini anakupenda. Lakini unafika wakati unataka kumwambia wewe kaa chini ujue kwamba mzazi ni mimi ndio niliopo, ukubali matokeo. Ni umri gani ambapo mtoto yupo tayari kuweza kuchukua labda matokeo kama hayo na kuyaelewa vile anavyostahili kuyaelewa?
Inategemea sana kwa sababu gani hayuko.
Mhm.
Kama hayuko alifariki, yuko very straightforward, lakini pia si straightforward. Unaona sasa,
Mhm.
yani inategemea. Mtu anaweza kuwa mdogo lakini mkomavu.
Okay.
Unaona?
Mhm.
Tuseme kama napenda kutumia mafuriko.
Mhm.
Watoto wengine walikuwa wadogo, darasa la chekechea, wakiambiwa Kulikuwa tunasoma somo la Noa na Safina, nasema tumeona nyumba zinaelea kama safina kwa sababu wameona. Ni circumstance. Sasa kama tuseme kama kuna maafa ndipo mtu ametoka, ama baba alipotoka alibeba virago, ama mama alitoka abeba virago akaenda, aliona. Kwa hivyo unaona hakuna kusugarcoat pale, lakini unaweza kuiweka in a way ajue kwamba mama ameenda lakini atarudi. Lakini kwa sasa hivi anakupenda ndio. Ndio maana watasema kama nyinyi kama family, kama parents, kama mna co-parent, tafuta njia ambao mnaweza make sure mawasiliano iko sawa kwa watoto, either by phone, hata kama ni commitment ya kila jioni ama kila mara mbili kwa wiki, unaona, make sure kuna hiyo commitment so that hakuna ile gap. Naambia sisi wawili tumekosana, lakini nyinyi hamko kwa hiyo shida.
Hamhusiki.
Hamuhusiki hapa, tunajitolea kuwalea because kwa sababu ukisema hivyo kwamba sisi tutakaposuluhisha mambo yetu tutakuja kukaa pamoja. Usije ukasema kwamba mama ni mbaya sana, baba ni mbaya sana, alafu after 10 years ama 5 years mrudi mmekaa pamoja. Unaeleza namna gani? Na watoto wako na memory, unaona? Na sasa umeshaweka uadui kati yao, alafu imefanya mtoto anashindwa ku develop. Maana one of the things inafanya watu wanakuwa na shida hapa baadaye ni kwamba wazazi walipokuwa na issues wakipitia, maana kila uhusiano ina issues zake, si ndio? Hawakukumbuka kwamba hawa watoto wako independent na hawa watoto wanakutegemea, wanawategemea nyinyi kama wazazi. Mtoto wa kiume kama kwa mfano ana cross over, anampenda mama sana. Mtoto wa kike anampenda baba sana. So unapokuwa na issues, kumbuka kwamba kuna hiyo tunaita Oedipus complex, eh? Kumbuka kwamba huu mtoto wewe unamwambia wewe ndio uko na shida na yeye, lakini yeye anaona huyo ndio my best parent. Kwa hivyo tumia hiyo werevu ya kwamba tuko na issue sasa hivi, baba hana pesa, mama hana pesa, lakini tunatafuta kila mmoja, tukipata tutaleta mezani. Ama ameenda, imebidi aende afanye kazi mji mwingine kwa sababu pesa hapa hazitoshi, lakini anakupenda. Sasa make sure peana ile assurance, kwa sababu mtoto asipoelewa anashangaa, mimi mbona nikiongea na mama ama nikiongea na baba huwa ananijibu vizuri, ananiambia vile mimi ni mzuri. Alafu kama mzazi mmoja hana hekima atasema ubaya wa ule mzazi na hapa huyu hasemi ubaya. Sasa wewe utajikuta wewe ndio kuna issue, kwa sababu mtu anaweka hizo record, anaweka record, anaweka record. Ikifika pale mbele atapata shida kuwasiliana kwa relationship yake ya kesho, kwa sababu the only relationship anajua ilikuwa ni ya uongo akiwa mdogo. Kwa hivyo ipeane hiyo taarifa bila kuongeza chumvi na bila pia kupeana mambo ambayo hayastahili sasa hivyo. For this moment tunataka upite mtihani, tunataka kufanya hivi. For this moment tunafanya jitihada zetu, tuna sort our own issues, lakini tuko pamoja. Yeah, because unachunga.
Inahitajika wakati mwingine kumdanganya mtoto ili
Yeah.
Hapana, sikumdanganya ni makosa.
kumweka kwenye labda hutaki kumwambia ukweli kwa sababu ule ukweli unaweza kumharibia sifa yule mzazi mwingine ambaye anamchukulia tofauti.
Unajua ukweli wako si ukweli wa mtoto. Wewe ndio uko na issue na mzazi mwenzako. Wewe nyinyi ndio mko na issue, lakini sasa tunaangalia kwa huu mtoto hapa, how is it affecting mtoto? Ama yeye ako directly involved aje? Ndio maana nasema huwezi sema uongo.
Hatufai kudanganya watoto kabisa. Ati baba atakuja, baba atafanya. Hapana, kama haji haji. Ni kumweleza kuwa haje, lakini kusema ako na sababu zake, usije ukamweleza hizo details. Manake kitu cha muhimu ni kukumbuka watoto wanavyokuwa wanajijazia yale mapengo wenyewe. Anakuja anajua huyu mzazi si wa kuaminiwa, anasemaga atakuja lakini haji. Saa ingine mtoto anaweka fujo, anataka kuwa na uhusiano na mzazi fulani, manake hajakuwa kwa maisha yake. Haya, unawakubalia waanze uhusiano. Kisha yule mtoto anakuja kujua yeye mwenyewe, kumbe huyu ndio tatizo. Si wewe mwenyewe
Kitatani.
Sio wewe ndio umesema.
umesema, ni yeye mwenyewe anakuja anakuambia, kumbe baba muongo hivi. Ama kumbe mama muongo hivi. Kwa hivyo hatufai kudanganya watoto, ni kuambia ukweli lakini kulingana na miaka. Kitu kingine ningesema, wazazi saa zingine tunawabwagia watoto wetu mizigo ambayo ni yetu. Unakuta mzazi mwingine naye anavuka mipaka, anamwambia mtoto wake mambo mengi zaidi. Unakuta mtoto anabeba mzigo ambao sio wake, kwa hivyo ni kumweleza tu mtoto kidogo.
Sio wake.
Mtoto ana akili, yale yanamhusu peke yake ndio yale ambayo atamsaidia.
Yanayomhusu tu. Kwa kumalizia, nafikiri kwa dakika moja kila mmoja, Matatizo ambayo yanakuja kimaumbile kama ulivyotaja, wanawake wanapitia viwango vingi vya mabadiliko kwenye maisha na vingi vinakuja na homoni. Unajua homoni zinakufanya unafanya vitu ambavyo hujataka kufanya kwa sababu mwili wako unakutuma kufanya kitu fulani. Wanawake wanaweza kukabiliana navyo vipi? Kwa sababu kuna masuala ya kuwa na dhana msongo wa mawazo baada ya kujifungua, ama wakati unabeba ujauzito mwili wako unakuwa na dhiki nyingi, kwa hivyo kila kitu kidogo kinakufanya unachukizwa. Masuala ambayo yanakuja kwa sababu ya kimaumbile unakabiliana nayo vipi tofauti ili kuhakikisha kwamba basi utakuwa unapita wakati huo bila kuwa na matatizo yote?
Kwanza I think ni kujielimisha, maanake bila elimu hujui, pengine hutajielewa mwenyewe, hautaelewa nini kinachoendelea. Lakini pia kitu cha pili ni kwenda kwa daktari ama kwa wataalamu wa kueleze jinsi gani ambavyo utaishi, utakula nini, utafanya exercise gani ama nini. Ni kitu cha maana kujielimisha na pia kufanya kazi na wataalamu ili uweze kujisaidia wewe mwenyewe.
Edith, maoni yako ni yapi ukimaliza?
Jambo kuu ni kwamba mambo ni mawili. Jambo la kwamba ni kwamba wacha mtu aelekee katika spirituality yake pia. Kwa sababu kuna ile part ambapo tunafanya masomo na kuna pia pale ambapo unapata amani yetu. Sasa pia hapo unapata guidance kutoka kwa ni mchungaji wako, ni mama ama ni nani. Alafu jambo la pili bila amesema kujua. Hiyo somo ni very important. Kwa sababu unajua ujue kwamba nikiwa mjamzito nitakuwa nabeba zaidi ya mtu mmoja, alafu matarajio yangu itakuwa namna gani, nitarajia nitapata maternity leave, nitapata kazi, alafu unakuta ifike hapo huna kazi ama kitu imefanyika ama so unakuta how will I handle? Ujisamehe, ujue kwamba you're not the only one going through the journey. Watu ni wengi na watu wanakopa. Naambia nilitarajia hii lakini sikupata. Unakumbuka option 1 and 2, kwamba nilitamani ile nipate ile lakini sijaweza kupata, but I'm good to be at this point. So having your backbone, yeah, so that you're able to go in everyday life.
Naam, asanteni sana kwa kauli hizo ambazo nafikiri zimewasaidia wengi waliokuwa wanatazama na kutaka kujua, kufahamu zaidi kukabiliana na changamoto za maisha na kutokuwa na msongo wa mawazo. Niwashukuru wageni wangu mtazamaji, nimshukuru Daktari Hamida Ahmed ambaye ni mwanasaikolojia na ni mtaalamu wa masuala ya afya ya akili. Asante sana kwa kuja na kwa mchango wako.
Shukrani.
Na pia nimshukuru Edith Aura ambaye pia vile vile ni mtaalamu wa masuala ya afya ya akili akiwa pia anapeana ushauri na nasaha mara nyingi. Asante sana kwa kuja na kwa mchango wako. Na mtazamaji, nitakuwa nakomea hapo kwa leo kwenye mazungumzo haya, ila nakusihi uendelee kusalia ndani ya KTN News kwa taarifa zaidi. Nimekuwa kwa Hadi ya Mwasiwa akiridhia Maulana, kesho inshallah.